Hii ni Fumo 255 kukuletea dondoo za michezo na burudani, na hapa hatulali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni kikosi cha Young Africans kimewasili hii leo jijini Dar es Salaam baada ya ushindi ama ubingwa huo wa Toyota Cup kikitoka huko Afrika Kusini na kombe lake. Baadhi ya picha za mnato hapa zinamwonyesha semaji la klabu la Young Africans, namzungumzia Ali Kamwe akiwa na mzungu hapa, wamesogeleana kwelikweli, wakifurahi kwa pamoja, wakishangilia. Lakini sio Ali Kamwe pekee, unaweza ukamwona hata huyu mzee wa utopolo akiwa na staili ya peke yake, naye yupo hapa katika uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport kuwapokea mabingwa michuano ya Toyota Cup. Picha mbalimbali za mnato hizi zinaonyesha mapokezi makubwa walioyapata Young Africans baada ya kutua nchini usiku huu wa manane wa kutokea Afrika Kusini. Hakika haya ni mapokezi makubwa. Hakika huu ni ujio ambao Young Africans bila shaka watafurahi wachezaji kuona ujio mkubwa wa mashabiki uliofurika katika uwanja wa ndege kuwapokea. Hakika Young Africans haina jambo dogo. Hili ni jambo kubwa sana kwa Young Africans, na mapokezi haya itaongeza hamasa kwa wachezaji wa Young Africans na kuona kwamba wana deni kubwa mbele ya mashabiki wao ambao huwa siku zote wako pamoja nao kujitokeza popote pale walipo na kuwaunga mkono. Hiki si kitu kidogo hata kidogo. Hiki ni kitu kikubwa kabisa kwa Young Africans. Cheki idadi kubwa mapokezi, cheki wakina mama hawa walivyojitokeza na kuwapa hongera Young Africans ya ushindi na kuondoka na ubingwa wa Toyota Cup. Young Africans iliifunga timu ya Kaizer Chiefs kwa idadi kubwa magoli 4-0, na hivyo kuondoka na ubingwa huo kwa mwaka 2024-25 wa Toyota Cup. Magoli ya Young Africans yalifungwa na Prince Dube dakika 26, dakika ya 45 Azizi Stefan Ki akitupia goli la pili, wakati Clement Mzize akifunga goli la tatu kunako dakika ya 56, huku dakika ya 63 Aziz Ki akitupa goli lingine, kiasi kwamba Young Africans wakaondoka na ushindi mnono, ushindi ambao umewafanya sasa kutangazwa kwa mabingwa wa kombe hilo ambalo kwa mara ya kwanza ndio limeanzishwa na Young Africans ni kama wageni waalikwa. Haya ni mapokezi makubwa sana kwa Young Africans. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa wachezaji. Wachezaji wanapoona mapokezi ya namna hii, bila shaka huongezea hari na hamasa katika upambanaji. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani picha hizi zinaonyesha mapokezi yalivyokuwa makubwa mno kwao, zinaonyesha ni namna gani walivyopokewa kwa shangwe kubwa, vigoma vikiwa vimetawala katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kumbuka Young Africans sasa imeshatua jijini Dar es Salaam na kubwa tarehe 4 ya mwezi wa 8, kwa maana wiki ijayo itakuwa ni siku ya Jumapili, watakuwa na tamasha la Yanga Day, siku ya mwananchi, na shamra shamra zimeanza kama ulivyoweza kushuhudia, zimenogeshwa zaidi na ujio wa kombe hili. Kumbuka pia wametoa makombe kadha wa kadha hapa nchini Tanzania, kwa hiyo shamra shamra lazima ziwe kubwa zaidi. Lakini pia wamewagusa pabaya watani zao Simba Sports Club kwa kumchukua Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kipenzi cha wanasimba, na hivyo pia itakuwa shamra shamra ni kubwa kwelikweli. Lakini pia kumbuka kuna Jean Etos Baleke, mshambuliaji huyu wa DR Congo ambaye anachukua nafasi ya Mayele ndani ya Young Africans. Hivyo basi hakika Young Africans mashabiki watakuwa hawana sababu ya kukaa nyumbani, ni lazima kujitokeza kwa wingi uwanjani siku hiyo tarehe 4 ya mwezi wa 8 kuipa pongezi na kuwa nayo sambamba timu yao. Na ukiachia mbali tarehe 4 ambako ni tamasha la Yanga Day, kutakuwa na mechi kubwa Kweli kweli. Tarehe 8 ya mwezi wa 8, mechi ya Ngao ya Jamii, Young Africans watakapowavaa watani zao Simba Sports Club katika mchezo huo wa kwanza, wakati Azam FC wakiwavaa Coastal Union pale visiwani Zanzibar. Na yote kwa yote, kwa Yanga hii jinsi ilivyo na namna ilivyosajiliwa na namna walivyokuwa kwenye rhythm ya uchezaji, hakika Young Africans itakuwa katika kikosi kilicho bora zaidi ukilinganisha na Simba ambao ndio kwanza wameunda kikosi chao hivi sasa na wanajitafuta kuhakikisha wanarudi kwenye ubora wao. Lakini Young Africans tayari ipo bora na imeshasajili wachezaji walio bora, hivyo wameziba baadhi ya mapengo ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana, hasa katika safu ya ushambuliaji. Unaweza ukaona namna gani timu ilivyocheza dhidi ya Kaizer Chiefs na nakupa picha kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 pata chimbika kwelikweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini usidharau Simba Sports Club chini ya kocha mpya, benchi jipya la ufundi, wachezaji wapya, asilimia 90 ya wachezaji wao wakiwa ni vijana, na hivyo mpira utakuwa ni wa kasi kwelikweli. Ukilinganisha na matarajio ya watu wengi kwamba huenda Simba akapoteza kirahisi, lakini mpira unadunda na dabi haitabiriki. Lolote linaweza kutokea ndani ya mechi hiyo ya Kariakoo Derby siku hiyo. Yote kwa yote, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, Instagram Fumo 255, Twitter na Facebook, kote huko tunapatikana kama Fumo 255.